Unajua mimi ndo namtegemea Kamani.
Haya, huyu hapa anapiga simu. Ngoja.
Nani
Mganga. Halo. Asante. Ndio. Nakuja kuchukua sasa hivi. Nashukuru. Aya, Farida. Nakuomba tulia, kuja nikamchukua. Sasa hivi. Karibu, karibu babangu, pole tunakusumbua. Karibu. Ndio kama unavyoona hali ndio hii. Karibu.
nisaidie?
Mtu kadondoka.
Kama nikaanguka.
Hali ndio kama hiyo unaiona. Anapumua lakini.
Naomba nisaidie, kama nikaanguka mwenyewe, kaanguka mimi si chochote. Mbona semi kitu? Mbona semi kitu sana?
Tulia, tulia, mwache anasoma mazingira.
Ulikumbuka kufuatilia masharti ambayo nilikupa?
Nimefanya kila kitu. Yaani nimefanya masharti, hakuna mtu yote alioniona. Hamna mtu yote alioniona. Nimefanya masharti yote yaliyotakiwa kufanya.
Kwa jinsi inavyoonekana umekosea masharti.
Mimi sijakosea masharti.
Acha kubisha mwanamke. Umekosea masharti.
Hata mimi nilimwambia amekosea masharti. Mtu kaja tu hapa anasema kichwa kinauma akadondoka ghafla. Amekosea. Anakataa tu.
Ni nani alikuona wakati unaweka dawa?
Hakuna mtu ambaye.
Lakini yuko na wadogo zake, wadogo zake wako humu ndani. Vipi kama ameona? Msaidie, fanya kitu.
Nisaidie.
Fanya kitu.
Unakumbuka mara ya mwisho nilikusisitiza, zingatia masharti.
Naomba nisaidie.
Siku zote dawa za jadi zinafuata masharti. Endapo utakosea hata sharti moja tu, basi kilio kitakuwa upande wako.
Naomba nisaidie. Mimi sijui nini kimemkuta, lakini naomba nisaidie, naomba kama niamke na kuomba. Mimi ndo tegemeo langu, na kuomba mtaalamu, naomba nisaidie.
Kaa ukiwa na amani.
Atamka
Baada ya masaa 24,
masaa 24 tena.
nisikilize kwa makini. Baada ya masaa 24
Ndio.
ataamka.
Atarudi kwa kama kawaida.
Naomba niende.
Sawa.
Msikilize alivyokuambia, kasema masaa 24. Unashinda ngoja masaa 24. Ngoja nisindikize. Masaa 24 ataamka. Wewe una wasiwasi gani? Farida, rafiki yangu, huna sababu ya kujihukumu, huna sababu ya kuendelea kunungunika. Tuzidi kumpa muda, mambo yatakaa sawa.
Sada, unaniambia sijakosea. Hivi unajua Kakamani matatizo yote amempata mimi toka nilivyoanza kwenda kwa mtaalamu ulivyonipeleka.
Mtu alikuwa pengine na matatizo yake kwenye mwili wake. Wewe unakaa hapo unajinamia, unasema mimi ndio sababu, unakaa unajilaumu. Acha kujilaumu.
Sada, mtaalamu alisema ataamka ndani ya masaa 24. Lakini leo ni siku ya ngapi Sada? Siku ya tatu. Kamani hali hafanyi chochote. Yupo humu ndani tu. Unategemea mimi nitakuwa na furaha kweli?
Ndio unatakiwa uendelee kumpa muda, ataamka.
Mpaka lini Sada? Hebu nenda kamwangalie huko Kamani. Mimi nataka tumpeleke hospitali. Kamani hali yake ni mbaya. Hafanyi chochote, hajala chakula toka siku ile, hafanyi chochote. Ni mtu ambaye kila kitu namfanyia.
Farida, mganga alisemaje? Tusije tukathubutu kumpeleka mgonjwa hospitali. Tukimpeleka likimkuta yeye hahusiki. Farida, mimi sio kwamba sitaki kumpeleka mgonjwa hospitali. Likitokea kutokea Farida, tusije tukalaumiana.
Sada, kwa hatua tuliofikia, mimi nipo tayari kwa chochote. Kamani hakuna chochote anachofanya.
Haya, kama umesema, mimi niseme nini? Mimi hofu yangu tu kwamba tukimpeleka hospitali ikitokea kutokea.
Sada yuko humu ndani, nenda kamwangalie. Labda ikiwezekana unaniona mimi kama sijui, labda nataka kumpinga mganga. Mganga alisema masaa 24 Sada. Sasa hivi ni masaa 72, siku ya tatu hii.
Sawa. Basi ngoja nimwangalie. Umbadilishe nguo, tutafute gari basi twende. Kama umesema mimi nasema.
Vipi Sada?
Wewe. Kaka Amani yuko na hii hali toka saa ngapi?
Sada, nimekuambia toka siku ile.
Achana na habari za siku ile. Hii hali mimi nimemkuta nayo leo wakati unamsafisha alikuwa na hali gani?
Yuko vile vile Sada, amelala tu.
Farida, una macho lakini huoni.
Unamaanisha nini Sada?
Hivi umemwona kaka Amani alivyo sasa?
Mbona sikuelewi Sada?
Farida, unakaa na maiti ndani?
Sada, unamaanisha
Farida, Nakwambia.
Kamani amefariki?
Sophie, kumbuka wale ni wazazi wangu na wao ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Hata Mungu pia ameruhusia hilo. Nadhani hata nikienda kukusoma bila baraka zao nitafika popote. Sophie, najua ni maumivu kiasi gani nitayapitia iwapo nitakubali kwenda pilini. Pale wenzangu.